Kasaco TV, we make it happen.
Ya vile vile nisisahau kukumbusha ndugu mtazamaji wa Kasaco TV kama tupo maeneo ya wapi ya Mpirani. Alafu nimekutana na kijana fulani kicheche sana. Alafu brand yake kubwa ipo kwenye hii kazi yake ya bodaboda. Alafu mwisho wa siku hatuelewi. Yaani hatujawahi kuelewa kwamba anaishije ama anakuaga anakakaaje kupitia hichi kifaa hapa. Unatakiwa uelewe, unatakiwa ufahamu kwa umakini kwa sababu sikia leo ndo tumekutana naye. Unaelewa ndugu mtazamaji wa Kasaco TV, kwanza mambo vipi?
Poa.
Salama upo?
Salama upo.
Kabisa.
Kabisa ni.
Wewe ndo Rafa.
Mimi ndo Rafa kama Rafa yani.
Ehe. Hivi chali yangu hapa nipo na kuona upo maeneo ya nani? Ya Mpirani, afu mwisho wa siku wewe nafahamu kama wewe ni mshabiki wa nini vile wa Regideso Bito.
Hizo. Eh, ndo hiyo hiyo timu yangu hiyo.
Regideso Bito, afu mwisho wa siku mlianguka.
Kweli tulianguka.
Ehe, kwa haki ama ndo vile tu figisu zilifanyika mpaka mkafikia ku
Ah, ni kwa haki kabisa.
Kwa haki.
Eh, kwa haki kabisa.
Sijui kuona mshabiki anasema kwamba tumeanguka kwa haki ama tumeanguka tumependelewa. Sasa mimi nakushangaa unasema kwamba mmeanguka kwa haki kivipi?
Ah, ni vigezo, kuna vigezo kabisa ndio tumeanguka. Sema kigezo cha kwanza ilikuwa kwenye mapenati.
Okay.
Eh, mchezaji wetu mkubwa alishindwa penati, kwa na sisi tukabidi tufanye tuanguke. Eh, ndio hivyo yani.
Ile kwa sababu gani hamkucheza ile tu zile dakika ambazo zinachezwaga kwenye mechi nini zinachezwa kabisa mpaka mwisho wa siku mmalize mpira, lakini mpaka mnafika kwenye penalty hiyo kitu ilikaaje ama ilitokea nini kama ulivyokuwa unatazama mpira kwa makini?
Mpira wenyewe kabisa nimekuja kipindi cha pili hivi. Sema sijaanza kipindi cha kwanza, nimekuja kipindi cha pili. Kwa hiyo nilivyokuja, lakini kuangalia ukadiri wa mechi, sisi wote nguvu zilikuwa zipo sawa. Lakini mazingira tu nguvu zimezidiana kivile mpaka tukaenda kwenye mapenalti, lakini kwenye mapenalti tukaenda bado tukaenda tumefungwa. Lakini ni majaliwa ya Mwenyezi Mungu lakini. Eh, kwa ndo hivyo.
Ila tukiingia hapo kwenye kazi yako, yani tuseme mshikaji, yani tuseme kwamba wewe una ile spidi ama una kazi yako unafanya sana spidi kubwa, yani ukipita sehemu watu wote wanasema Rafa huyo kapita. Ile kitu imekaaje na ama hicho kitu ulianza kukiwaza toka lini mpaka sasa hivi unafanya hiyo kazi?
Ah, huo ni uzoefu wangu. Uzoefu wangu kabisa. Sema kipindi nilikuwa nipo Dar, nilikuwa najibenzi masuala ya kuposti, ndo nilikuwa sifikiri pikipiki sana. Lakini nilivyoachana yale masuala, nikabidi kwanza ninunue chombo cha kwangu ili nianze kufurahisha watu, ili watu waanze kufanyaje? Waelewe kazi. Eh, kama nipo.
Kuna wewe alafu kuna True Boy. Nani mkali ama nani ambaye ulianza kuiga kwa True Boy ama wewe ndo ulijitolea wewe kama Rafa yani?
Hapana, mimi siwezi kuiga True Boy. Bali True Boy ndo ananiiga mimi. Eh, japo True Boy ni blaza, lakini kwenye kazi bado ni mtoto tu kabisa.
Hivi unaweza kuingia Kigoma leo na ukarudi leo leo?
Kigoma natembeaga masaa 2 kutoka hapa na Kigoma. Kwanza na kurudi ni masaa 4. Eh, kwanza na kurudi masaa 4.
Kwa ujuzi gani? Yaani haujisikiagi kama utaanguka ama unaweza kupata ajali yoyote ile?
Ah, ni uzoefu tu, yani ni uzoefu, nishazoea ni kazi.
Ile unasema kwamba True Boy ama brother wetu True Boy anaiga kupitia wewe. Hiyo kitu imekaaje?
Asema vitu vingi ninavyopiga mimi True Boy hawezi. Na matundu mengi nafanya kwenye pikipiki True Boy hayawezi.
Hivi ile pori unaweza ukauweza kabisa kulisaga ile pori kabisa wewe Rafa wewe. Alafu nikiangalia hata muonekano ulivyoweka pikipiki yako mimi sielewi yani.
Ah, pikipiki yangu kusaga hapa dakika moja tu. Dakika moja nasaga tope kila kitu kwa kweli tunaweza. Sema pikipiki yangu nimeweka mfumo wa chuga. Watu wa Arusha. Kwa mimi nakuwa naiga watu wa Arusha. Eh, japo mimi watu wa Arusha naga na like sana kivile yani. Nawapenda.
Yaani ndio kule tuseme ulikotokea mfumo wako wewe unawapenda sana watu wa Arusha.
Watu wa Arusha eh.
Wanatembeza sana na speed sio kama DZM nini hapo wengine.
Ah, wanajua kuchezea mashine. Wanajua kuichezea sana na kukimbiza. Kwa hiyo mimi nikabidi niwaige chombo changu, nikabidi kujibadilisha kama chuga.
Okay, tuseme kwamba unaweza ukasema neno moja tu alafu tuingie kwenye mambo mengine. Tunaona tupo maeneo alafu kitu kama hicho.
Ah, kama neno gani, neno gani?
Neno moja tu, unaelewa kuna kazi alafu kuna hii ndo mechi hapa, kuna D1 alafu kuna Alliance. Sasa wewe kama wewe unaweza ukatoa neno gani ama wewe ulisema kwamba umekuja tu unajipitia zako sio kwamba unaangalia mechi?
Ah, mimi nimekuja tu kupita tu, sija kuangalia mechi. Eh, kwa mpishi zangu nikakutana na mshikaji pale, tukaongea ongea pale, ikabidi nipotee. Basi.
Ya neno moja la mwisho ili tuende tuangalie tunaingia kwenye mambo mengine.
Neno la mwisho. Nawatakia ndo timu gani hiyo?
Kuna D1 kuna
D1 na Alliance, nawatakia tu mmoja apate ushindi kati ya watu wawili.
Upendelei?
Ah, sipendelei.
Okay, niseme asante.
Haya, poa.
Ya niseme asante kwa muda wako, ulikuwa nami Ashanti Mama Brandi. Kama huja like usisahau ku like, comment na kusubscribe ili wa kwanza kupata vitu konki. Bye.
Kasaco TV, we make it happen.